Kisa kimoja Sheikh, kama utaniruhusu.
Tafadhali.
Mmoja ulama baadhi yao wana kinasibisha na Imam Ahmad, wengine wanasibisha na bwana mmoja katika wacha Mungu waliopita akiitwa Ibrahim ibn Adham. Basi anasema alikwenda kutembelea mji fulani, kaingia msikitini usiku akasali. Wakati amemaliza kusali salati al-isha, mgeni, sina pa kwenda, nitalala hapa hapa msikitini. Lakini watu wenye mtaa pale kwamba bwana, time msikiti watu washasali nini, tunafunga usiku sasa hivi toka. Na mimi mgeni, niache nilale hapa hapa. Wewe ukija ukifungua msikiti alfajiri utanipata hapa. Sasa turuhusu watu kulala. Unajua msikiti mara utakuja utaona saa haipo nini, vitu kama hivyo vimeanza zamani vile vile. Bwana sasa mimi sina pa kwenda, toka toka, akamburura akamtoa nje. Sasa pale nje akapita mtu mwingine, kaambia bwana, twende nyumbani. Nikamjua huyu ni mgeni, kamchukua nyumbani. Sasa yule mtu alikuwa khabazi na pika mikate nini. Sasa kucha mwenyewe na kanda mikate yake, kila kikanda bismillah, subhanallah, alhamdulillah, akibeki mkate wake bismillah, alhamdulillah. Yule mtu akashangaa, yani ukauki ulimi wake wa kumtaja Allah. Akawa anafurahi na kumwona mtu yule, akaambia ya hadha amruka ajib, kutoka lini wewe unafanya? Muda mrefu sana. Akajua lazima kuna athari. So kweli wewe kuna athari gani umeiona kutokana na kazi yako ya kumwomba Allah kila wakati, kumtaja Allah? Sema wallahi hakuna kitu ninachomwomba Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ananipa.
Allah.
Lakini kuna kitu kimoja nimemwomba sana, naona bado sijakipata. Kitu gani? Nikamwambia mimi namsikia huyo mtu anaitwa Ibrahim bin Adham, namsikia sana, mcha Mungu huyo, natamani kabla sijafa nimuone, namuomba Mungu kila siku anionyeshe, lakini sijawahi kumuona. Yule akalia, akamwaga machozi, akamwambia abshir fa ana Ibrahim.
Allahu akbar, Allah.
Yani na sio hivyo tu, mimi nimebururwa msikitini, kumbe nabururwa kwa ajili tu Mungu hajakuonyesha.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Dhikri sio mchezo, tuishi na kumtaja Allah, kumfikiria Allah, kumdhukuru Allah kila wakati kama alivyokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Athari yake ni kubwa sana. Mwenyezi Mungu inshallah aturuzuku ndimi zenye kumtaja kila wakati.